Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador amesema matatizo msingi yanayosababisha uhamiaji yanabidi kushughulikiwa alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari katika mkutano wake wa kila siku baada ya wahamiaji 10 wa Cuba kufariki mwishoni mwa wiki kutokana na ajali ya barabarani na 25 kujeruhiwa.
Pensar que
Ni lazima tufikirie kwamba haki za binadamu ni muhimu kuliko nadharia.
los derechos humanos,
Vikwazo na vizuizi haviwezi kuendelea kubaki. Tutaendelea kuhimiza kwamba sababu za uhamiaji ni lazima zishughulikiwe.
que no se pueden mantener sanciones, bloqueos.
Ajali ilitokea baada ya lori ya mzigo iliyokuwa inawasafirisha wahamiaji hao kupindukia kusini mwa Mexico siku ya Jumapili, ambako mamia kadhaa ya wahamiaji waliwasili kusini mwa nchi hiyo siku ya Jumatatu. Akizungumza na kituo cha televisheni cha CNN kwa upande wake hapo jana Jumatatu, Rais wa Costa Rica Rodrigo Chaves Robles amesema nchi yake imelazimika kutangaza hali ya dharura kutokana na kuongezeka kwa wahamiaji wanaopita nchini mwake kuelekea Mexico na hatimaye Marekani. Kutokana na ongezeko hilo, Rais Lopez Obrador ameiomba Marekani kusaidia.
Lo que hay que construir son puentes de entendimiento.
Inabidi tuunde mazingira ya maelewano na kushirikiana ili watu wasilazimike kuhama na wanaweza kuishi kwa furaha mahala wanapozaliwa pamoja na familia zao na utamaduni wao. Tunaweza kufanikisha jambo hilo ikiwa tutashirikiana pamoja ili kuhakikisha maafa haya hayatokei tena.
Lo podemos lograr si nos unimos.
Kuna ongezeko la asilimia 55 ya wahamiaji mwezi huu kulingana na mwezi uliopita, anasema Rais Robles. Na maafisa wa usalama wa Mexico wamesema wamewazuia zaidi ya wahamiaji 189,000 mwezi uliopita peke yake, wakati maafisa wa ulinzi wa mipakani wa Marekani wanasema wamewazuia karibu wahamiaji milioni 1.8 kati ya Oktoba mwaka 2022 na Agosti mwaka huu 2023. Hivi sasa wahamiaji wanatokea Asia, Africa na nchi za Kusini Amerika wakitumia njia ya msitu na mito kwa miguu na mara nyingine kupanda juu ya treni za mizigo wakikumbwa na ajali. Kwa siku nyingi wanasafiri na kuhatarisha maisha yao. Wengi wanafariki njiani. Miguel Perez ni baba kutoka Venezuela, amefika kusini mwa Mexico akifuatana na mkewe na binti yake ambaye ni mlemavu, na anasema anahitaji kupasuliwa kichwa kupunguza kukua kwa ubongo wake.
Tunasubiri kuwasili Mexico City, Mwenyezi Mungu akitujalia kufika huko kwa miguu au njia yoyote ile, kwani hadi sasa tunatembea tu. Hatujaweza kupanda basi, hatuna nauli, na hivyo tutatembea hadi Mexico City. UNHCR na mashirika mengine yanatusubiri kumsaidia binti yangu.
Serikali ya Mexico imefungua kituo cha basi katika mji wa kusini wa Jacinta ambako mamia wahamiaji wamefika na kupumzika, wengine wakisubiri kuletewa fedha na jamaa zao kuweza kuendelea na safari yao, huku mabasi yameanza kupelekwa na serikali ili kupunguza maadhila yanayofika wahamiaji hao wakiwa njiani kwenye misitu yenye wanyama, mbu na hata nyoka. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa Mexico City kwa ziara ya siku mbili wiki hii baada ya kuahidi siku ya Ijumaa pamoja na waziri mwenzake Alicia Barcena kwamba watashirikiana zaidi kukabiliana na janga hilo la uhamiaji.
When it comes to possible I should say first, good friends as well Raimondo, and of course, Treasurer.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Estamos a una hora de llegar, pero caminando puede ser hasta un día con un bebé encima.